Majina naitwa Krista Mwingira, mimi ni afisa mazingira, niko idara ya mazingira na jamii kutoka ofisi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mikakati ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni kufanya kilimo cha umwagiliaji kuwa endelevu nchini, ni sawasawa na maono ya Baba wa Taifa aliyokuwa nayo, tutumie rasilimali kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ambapo mikakati ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tulionayo ni kufanya skimu zetu za umwagiliaji kuwa endelevu kwa kizazi cha sasa na baadaye, ambapo tunatumia rasilimali tulizonazo vizuri kwa kuhakikisha tunasakafia mifereji, lakini pia tunaboresha matumizi ya maji, lakini pia tunahakikisha wakulima wanatumia mbinu bora za kilimo ili kuweza kutumia rasilimali maji iliyopo vizuri kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Lakini pia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kupitia kitengo cha mazingira na jamii tunashauri pia matumizi bora ya teknolojia mbalimbali, ambapo kilimo cha umwagiliaji kwa sasa nchini imeonekana ni njia bora na ni njia pekee ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumejikita katika kutumia teknolojia bora na zilizoboreshwa zaidi ili kutumia rasilimali tulizonazo vizuri, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Jitihada za Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia sambamba na jitihada ambazo anafanya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumejikita zaidi katika njia bora za kuhifadhi maji, rasilimali maji ambayo wakulima wengi wanahitaji. Kwa sasa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tuna mkakati mkubwa wa kujenga mabwawa nchi nzima, lakini pia kuwachimbia wakulima visima ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatokea, ambapo rasilimali maji imekuwa ni rasilimali hadimu kwa sasa. Hayo tunaendana sambamba na maono ambayo Baba wa Taifa alikuwa nayo toka zamani kukuza kilimo, ambapo kwa sasa kama Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tuko tukitekeleza ajenda ya 1030, ambapo tunataka pato la taifa kufikia mwaka 2030 liweze kukuza pato la taifa kwa ujumla.